Leo tuko na taarifa mpya kutoka kwa baba mlezi wa Diamond Platnumz, anaitwa Mzee Abduli, moja kati ya wazee ambao wamepitia mambo mengi sana kwenye maisha yao. Lakini pia nikujuze tu kwamba soon utaanza kuenjoy yale yote ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu kutoka kwa mzee wetu kupitia kitabu kipi ambacho kinakuja. Sasa yako mengi ambayo ameyazungumza na nitakujuza hapa hapa kupitia Hot Chamber. Utaenjoy naamini, lakini inawezekana pia wewe ukawa ni moja kati ya watu ambao umefurahishwa na taarifa hii kutoka kwa mzee wetu mara baada ya kuamua kujiongeza, unajua zile. Sasa ikiwa watu wengi sasa hivi wanatamani kujua ule undani wa maisha yake, ameishiishi vipi na Diamond Platnumz. Na nakumbuka pia juzi hapa wakati imejitokeza hii story ya Ommy Dimpoz baada ya kuonekana kama mzee wake Mzee Nyembo kamterekeza, na tulimuona pande za Sumbawanga baada ya Mwijaku kulikuza lile jambo, kila mtu alikuwa anazungumza na kwake, na baadaye watu wakafufua mpaka makaburi kwa Diamond Platnumz. Lakini wengine zaidi wakaenda mbali kwa kusema Diamond Platnumz bwana, story yake ni tofauti na ya Ommy Dimpoz kwa sababu yeye mzee wake alikuwa anapata hata bahati ya kukaa naye wakati anajitambua, walikuwa na kuwepo pamoja, kwa sababu ziko picha baadhi ambazo zimekuwa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa yeye pamoja na mzee Abdul kipindi hicho, wakati mama yake na Diamond Platnumz bado na mzee wana maelewano fulani hivi. Though pia Diamond Platnumz mwenyewe amezungumza kwamba mzee Abdul bwana, yeye ni moja kati ya wazee ambao wamewahi kumiliki pesa nyingi sana. So kwa maana hiyo ni kwamba mzee hanaga time kabisa na magari, yani hivyo ni vitu ambavyo kwake sio surprise wala havimshitui. So ndio maana Diamond amekuwa hahangaiki labda kumpa mandinga na vitu vingine kaizo hapo. Lakini pia hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo imekuwa inawashangaza watu wengi, kwa sababu watu wamekuwa wanajiuliza kuna ukweli gani kwenye hili kwamba mzee kweli hahitaji pesa, hahitaji kupewa zawadi kama ambavyo amekuwa akimpa mama yake mzazi kwenye birthday na vitu vingine kama hizo hapo. Diamond Platnumz amewahi pia kusimulia mambo mengi ambayo aliyapitia kwenye maisha yake, ile ikiwemo kulala chumba kimoja yeye pamoja na mama yake mzazi na dada yake Esma. Lakini mzee alikuwa na pesa kipindi hiko. Just imagine mzee ana drive ndinga kali, lakini nyinyi mnalala chumba kimoja wewe pamoja na dada yako. So ni kama mzee Abdul pia hakuwahi kuwatendea fair, lakini tumekuwa tunahisi mambo mengi ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha ya Diamond Platnumz mpaka saa hii hapa ambapo ametupromise kuja na kitabu chake mzee Abdul ambacho ndani anasema kimeelezea kila kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani kukifahamu.
Ya Airtel Money.
Sasa hii hapa ni moja kati ya biashara ambayo mzee Abdul ameona anaweza akaifanya ikaendesha maisha yake, na watu wengi wamependa hii idea ambayo amekuja nayo, lakini pia ametumia fursa. Ukitizama hiki kitabu pale nje kina jina moja kubwa sana limeandikwa Diamond. Kwa maana hii ni kwamba humu ndani utafahamu alikutana wapi na mama yake Diamond Platnumz, lakini pia mpaka wakaanza kuishi na vitu vingine kaizo hapo. Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa barani Afrika, lakini pia amekuwa ni fundisho kubwa sana kwa wazazi wote ambao wamewahi kutelekeza watoto wao na vitu kama hizo hapo, kwa sababu leo amekuwa mtu mkubwa na mzee Abdul watu wengi wamekuwa wakimtolea mfano. Lakini pia Diamond Platnumz hajawa na mapenzi na mzee wake kiivo, nafikiri akikumbuka life ambalo walilipitia hiyo time. Na maybe umesahau tu, hapa ninapozungumzia mzee Abduli, huyu hapa ni babake kabisa na Queen Darleen. So that's why pia ule udada na Diamond Platnumz ulianzia hapo. Diamond Platnumz ni kama baada ya kumpiga pembeni mzee Abdul na kuwekwa wazi kwamba mzee Nyange ndio alikuwa babake, ni kama pia aliamua kumtoa kwenye familia yake Queen Darleen na kumweka pembeni kama vile ambavyo amemfanya babake. Hakuna ile vibe kama zamani sana. Tumeona pia Queen kuna time analalamika mpaka madeni yamekuwa mengi. Life kwa upande wake kama haliko poa, lakini pia mziki kwa upande wake hauendi kama vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Basi bwana, moja kati ya mambo haya yote ambayo nayazungumzia mi hapa unayapata kwenye kitabu kipi ambacho anakwenda kukiachia mzee wetu mzee Abdul, ambacho soon atatujuza kitapatikana wapi. Sijajua alipata wapi idea ya kuandika hiki kitabu. Je, ni nani ambaye yuko nyuma ya huu mchongo? Kwa sababu kuna watu pia wanadai kwamba kuna watu ambao wapo nyuma ya kazi hii ambayo mzee Abdul ameamua kuifanya, wameamua kupita naye, so atakuwa na asilimia zake. Tunaomba Mungu baadaye tusije kusikia malalamiko tena kwamba Mzee kadhulumiwa na vitu kama hizo hapo, lakini kubwa zaidi ni undani wa maisha yake yeye pamoja na Diamond Platnumz na familia yake. Je, waliishi vipi? Ni kweli tunayoyasikia mtaani? Je, kitu kingine tumekuwa tunajiuliza, yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki ni yale ambayo tumekuwa tukiyasikia ama yamepindishwa? Je, kuna ukweli ambao ameuelezea ndani zaidi kwenye kitabu hiki ambayo sisi huenda hatufahamu? Hilo pia limekuwa swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Unatamani kuona kitu gani ambacho kimeandikwa kupitia kitabu hiki kipya kutoka kwa Mzee Abdul ambacho ameahidi ama ametutangazia kwamba soon kinakwenda kutoka na tutaenjoy nacho? Ningetamani kuona ujumbe wako juu ya hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Najua huenda hii ni story ama habari njema sana kwako wewe mpenda kusoma vitabu, kwa sababu hii ndio time ambayo utaenjoy zaidi kutoka kwenye kitabu hiki. Hatujui kama kitakuwa na mvuto kiasi gani na je kitaweza kuuza pia, kwa sababu kibongobongo watu pia wako mbali sana na vitabu. Nimeona pia watu wengine wakubwa wametoa vitabu vingi vimeenda mbali. Kwa mfano tuna kitabu cha Mheshimiwa marehemu Rais mstaafu ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kitabu ambacho kilifanya poa sana na vitabu vingine kibao. So endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi kwa leo ni hayo tu, acha ni sign out mpaka mida baadaye baadaye sana.